Inawezekana ukiwa naomba wanakucheka. Inawezekana ukiwa naomba wanakushangaa. Acha wakushangae ukiwa umeshika udongo, lakini ndio unakomboa ardhi yako hivyo. Acha wakushangae ukiwa unapaka mafuta, lakini ndio neema ya Bwana inashuka juu ya maisha yako. Na hakika nimebarikiwa sana na neno la Mungu mahali hapa. Na nilichokijifunza ni kikubwa kilichokuwa kwenye fungu moja tu. Ukienda mahala usibebe mambo mengi, utachanganyikiwa. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Na leo niwaambieni Wakristo, sio nyinyi Wakristo wa Tanzania, tumelala mno. Maisha ni vita. Yesu alikuja kutangaza ushindi. Alikuja kutangaza na akatupa mbinu zote za kivita. Na ndio maana akafika hatua akasema, vaeni silaha zote za, kwa kuwa vita vyenu si katika mwili. Na hiki tunachofundishwa ndicho ambacho kitakachotupa ushindi wa maisha yetu. Sisi tuko juu ya kanuni zote, tuko juu ya sheria zote, na pale tunapompokea Roho Mtakatifu tunafanyika tu si zaidi ya wana, bali watu wenye nguvu wa kukanyaga nyoka. Na mtumishi wa Mungu, nilikuwa nawaza hivi, niko salama kweli? Kwa kuwa niliona watu wa nguvu za giza wako wengi na kelele zao ni nyingi, na wana wa Mungu kama vile wamelala. Ni kusimamia haki. Na nikawa namsihi Mungu ya kwamba kila itwapo leo anipe sikio na macho ya kuona mtu aliyemtuma kuja kwangu, ili niweze kumtendea yale Mungu aliyotaka. Kwa kuwa nisipofanya hivyo, nami nitahukumiwa siku ya mwisho kwa nafasi niliyopewa. Ninamshukuru Mungu wanaokanyaga kwenye ofisi ya mkoa na kwenye mamlaka nilionayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikiwatambua neema ya Bwana inakuwa juu yao. Kwa hiyo leo wakati tutakapokwenda kuomba kwa ajili ya taifa, nitaomba pia maombi juu yangu, kwa kuwa nataka maisha yangu yawe sadaka iliyo takatifu mbele ya madhabahu ya Mungu, ili kila atakayekanyaga kwenye malango ya nafasi nilionayo atoke aseme nimemuona Bwana. Mtumishi la pili, wana wa Mungu niwaambieni, ukimwona mtumishi wa Mungu kwa jina lolote, aitwe aposto, aitwe nabii, aitwe mchungaji, aitwe askofu, ukimwona ni maarufu nje ya kuhubiri habari ya Kristo, jua huyo ni mtumishi feki. Naomba nirudie. Ukimwona mtu yoyote mwenye jina au title yoyote ya kidini, lakini umaarufu wake hautokani na kazi za mikono ya Kristo, hautokani na kazi za Mungu, hautokani na kazi ya neno la Mungu, jua huyo ni kiongozi wa dini feki. Inawezekana nikupe mfano unielewe. Aposto hapa heshima alionayo ni ya kufanya kazi ya Mungu ambayo sisi ni mashuhuda wa matunda. Na maandiko nasema mtawajua kwa matunda. Nchi yetu sasa hivi ina viongozi wa dini maarufu kweli, lakini si kwa neno la Mungu. Maarufu kweli, lakini si kwa kazi ya uponyaji kama walivyofanya mitume. Hao mimi Makonda mwana wa Mungu Ninawatangaza ni maaskofu feki, ni wachungaji feki, ni manabii feki, ni mamitume feki. Tunazo kanuni tulizofundishwa kwa neno la Mungu. Apostle Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Kama na sisi viongozi wa kanisa wanatafuta majibu kwa watu wa dunia, tumepotea. Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Elia hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka. Leo kanisa nalo linahoji, linataka majibu kwa watu wa dunia. Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote, akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Akaja akamwambia, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa, sasa tunza chakula, weka akiba, hali mbaya inakuja. Mfalme akasema, nipate wapi mtu wa roho ya aina hii? Alimtafuta kwenye kanisa, na Yusufu akasimama kama waziri mkuu. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania? Taifa lina maswali, halina majibu. Viongozi wa dini nao wanauliza maswali. Yuko wapi Mungu wenu? Wakaambia yuko mtu mwenye roho ya utambuzi. Wakaenda wakaambiwa farasi mwenyewe yuko hapo tu, lakini nyinyi mlitakiwa mpite njia hii, mpite njia hii, mmekosea. Wakapewa maelekezo, wakarudi. Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Kama Yusufu aliona miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa, leo hii tulitakiwa tuambiwe baada ya miaka 10 ijayo. Paulo anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Hapa tunapokea muujiza, lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu we, umeitwa na nani? Aliyekuita ndio huyo. Yaani mimi leo hii nimeteuliwa na Samia jamani, kanipa ukuu wa mkoa, eti kutwa na msimia Mbowe. Mimi si wa kufukuzwa kazi jamani. Kwa hiyo bosi wako ni nani? Si Samia? Umeteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wapi? Kutwa. Unajua hali, unajua. Hivi wewe. Ninamuomba Mungu aishie.
Kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Haiwezekani hutuambie habari za mbinguni, hutuambie habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia? Si angemwacha shetani akae naye basi ili atoe maoni ya kuendesha ibada mbinguni. Come on. Nimepewa nitoe salamu ndio zenyewe hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka, juzi nilibarikiwa sana na mufti. Mufti kwenye maulidi alikuwa Geita nafikiri, akawafundisha Waislamu mambo yanapotokea, namna ambavyo Mtume alivyoelekeza tuwe. Nikajiuliza mimi wa kwetu wakina nani wanaotuambia mambo yakitokea hivi tuwe hivi? Na wao wako busy vile vile yanavyotokea ndio naona waenda. Hivyo inatokea na wanaenda. Jamani. Narudia tena.